Karibu kwenye simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Bikra Yangu. Msikilizaji, kabla tujasonga mbele, ningependa kuwakumbusha wale ambao bado hamjabonyeza neno la subscribe na alama ya kengele. Basi fanya hivyo sasa hivi ili usiweze kupitwa na simulizi zetu mara tu kila zinapotoka. Kumbuka, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Ilikuwa asubuhi kama saa 2 hivi ndo nilikuwa nimeamka naangalia namna ya kuanza usafi ndani, kwa maana vyombo vilikuwa vimesambaa kila kona. Naanza kujiuliza nianze na nyumba au vyombo. Hebu ngoja kwanza niangalie kwenye chupa kama mama alishapika chai ninywe ndo nifanye usafi. Nilifungua chupa kweli nikakuta kuna chai, nikachukua kikombe nikasuuza nikamimina chai. Muda mfupi mama aliingia na vitumbua. Ndo naamka shogangu? Hapana mama, niliamka muda tu. Shikamoo. Maraba. Aliitikia kisha akaniambia, chukua vitumbua hivyo hapo, unywe chai. Usafi sijui utafanya saa ngapi. Maliza chai, uchukue juisi upeleke site kule kwa mzee Chakunanga. Kule ulikopeleka juzi. Waisha kwa maana pesa wameshanitumia, tusiwacheleweshe. Sawa mama, wacha basi ninywe chai kwanza haraka haraka afu kisha nitapeleka. Mama yangu anafanya biashara ya juice, huwa anatengeneza, mimi nasambaza kwa wateja. Tuna kibanda kama tunda pia, na hizo ndo biashara pekee tunazoshughulika nazo, na mara nyingi huwa zinaendesha maisha, na mara nyingi pia mimi ndo huwa naziendesha kwa maana mama yangu afya yake haiko vizuri. Wakati nakunywa chai, mama aliingia jikoni kuendelea juisi ya kupeleka site. Wakati niko busy na chai, mara simu yangu ikaita. Kuchungulia ni besti yangu, Brianna. Hi Brianna. Nilipokea na kumpa hai. Wembwa, uko wapi? Niko home, kuna nini? Jiandae haraka na kupigia baada ya dakika 10. Uwe tayari umeshajiandaa. Kuna nini? Mi mama ameniagiza niambie kuna nini? Brianna aliniambia boyfriend wake amekuja na rafiki yake, na huyo rafiki yake anahitaji mdada wa kumpa company. Do, huenda akawa fungu langu. Nilijisemea hivyo na kujitazama kwenye kioo cha simu yangu. Kipindi hicho nilikuwa niko tu nyumbani, ni baada ya kushindwa kuendelea na shule. Hii ni kutokana na maisha magumu pamoja na ugonjwa wa kansa ambao yuko nao mama yangu. Nilijikuta nabakia tu nyumbani kumuuguza mama na kumsaidia biashara zake ambazo hizo ndizo zilizokuwa zinatusaidia kuendesha maisha yetu hapa mjini. Brianna aliniambia, fanya chapo basi jiandae, ukizingua mimi namtafuta mwingine. Shoga yangu huyo. Ni basi, yani kweli uniache mimi umtafutie mwingine? Mwingine huyo kwio. Niachie mimi. Sawa na kuachia, fanya chapo, utatukuta Coco Beach hapa. Okay. Nilikata simu nikamfuata mama jikoni. Sijui nimdanganye nini. Kwa kipindi kile nilikuwa natamani sana nipate mwanaume wa nje ya nchi mwenye pesa ambaye atanisaidia kumtibia mama yangu, anioe na tukaishi huko Ulaya. Hayo ndio yalikuwa maombi yangu ya kila siku, nipate mchumba wa nje ya nchi, yani awe tajiri. Brianna alinipigia nikajua huenda leo maombi yangu yanaenda kujibiwa, maana mchumba wa Brianna anaishi Ulaya na moja kwa moja rafiki yake atakuwa katoka naye Ulaya. Mama aliponiona aliniuliza, vipi umesha kunywa chai yako? Hapana mama, kuna kitu nataka kukwambia. Nini? Niambie. Mama, Brianna kanipigia simu. Anasemaje? Siongee haraka haraka, kuna nini? Nilibaki najing'ata, nitawezaje kumwambia mama habari za mwanaume? Atanipiga na ili dumu la juisi litanimalizikia mwilini mwangu. Niliogopa kumwambia ukweli, nikasingizia tu kuna party ya birthday. Nilimwomba ruksa ya kuhudhuria birthday ya rafiki yangu. Mama akaniuliza, utavaa nini mwanangu? Wenzako huko watakuja wamependeza, wewe je? Najisikia vibaya sana mwanangu kuona huna hata nguo ya maana ya kutokea. Pesa zote zinaishia kwenye matibabu. Ila usijali kipenzi changu, Mungu ndo anajua alichotupangia mbeleni. Sipendi kuona mama yangu akilia. Nilimkumbatia nikamwambia kuhusu nguo wala asijali, kikubwa kwangu ni uzima wake tu. Alikubali akaniambia nipeleke kwanza juisi ndo nitoke. Nilifurahi kupata ruksa. Ikabidi nichukue dumu la juisi haraka nikawahi site. Njia nzima nilikuwa na mwazo huyo mwanaume atakuwa wa aina gani, na hizi ni handsome la kufa mtu. Oh my gosh, natamani kweli kumuona, sijui kama atanipenda. Kwetu nimezaliwa peke yangu, tunaishi wawili tu, mimi na mama yangu. Katika maisha yangu sijawahi kulelewa na baba wala sijui chochote kuhusu baba. Siku hiyo bwana nilitembea chapchapu mpaka site, nikapeleka juisi. Sikukawia sana, nilirudi nyumbani. Nilimkuta mama hayupo, kashaenda gengeni kuuza matunda. Hata usafi ndani sikufanya, nilioga haraka haraka.
Nivae nguo gani mwenzenu? Hata vinguo vizuri vya bichi sina. Nilitupia kijora nikaenda kwa shoga yangu mmoja hivi anaitwa Nina. Yeye kidogo anakuwaga na nguo pambe. Nilienda kumwomba niazime nguo ili niweze kuvaa siku hiyo. Nina aliniazima nguo na wigi, akanipa na viatu vya beach, nikavaa, nilipendeza sana. Juu nilitupia likofia fulani hivi la kunikinga na jua. Da, yani ilikuwa unyama sana, niliwaka. Nina yeye anafanya kazi saloni, lakini pia ni mtu wa masafari ya Dubai. Nilijuana naye kipindi alipokuja kununua matunda kibandani kwetu. Nina alinipeleka saloni kwao, akaniwekea kope, akanipaka makeup, akanibandika wig, nikawaka sana, yani alinipamba hatari. Nilimshukuru akaniambia, usijali mdogo wangu, ukihitaji chochote njoo tu uniombe. Nilifurahi sana, kila nilipojitazama niliamini huyo mkaka lazima anipende. Nilitisha usafiri mpaka Coco Beach. Nimefika huko nikampigia besti yangu Brianna ili aje kunichukua. Baada ya kumpigia Brianna nikamweleza nilipo, akaja. Aliponiona ghafla akakunja sura, akawa kama ananionea wivu fulani hivi. Hizi nguo umetoa wapi? Na ile wigi la nani? Yaani kuja huku tu ndo uvae kiasi hiki? Shoga yangu yeye ni kibonge na kila nguo akivaa inamkataa. Mimi ni modo na kila nguo inanikubali. Basi kule kupendeza mwenzangu akachukia. Akaanza kunichamba, nimeazima nguo. Najua hiyo nguo sio ya kwako. Umeazima kwa nani? Nimeomba kwa Nina. Alinicheka. Nikashangaa. Lakini nikaanza kujiuliza, mbona imekuwa hivi tena? Kwanza kwa nini umechelewa? Nimeshamuita Sky na bwana akishamuelewa. We rudi tu na vitu vyako vya kuazima. Kwanza sitaki hata boy wangu akuone, unaweza ukaniibia bure. Brianna alinitamkia vimaneno vya kukera. Nikasema fresh, nikaanza kuondoka. Wakati napiga hatua niondoke, mara nikasikia Brianna anaulizwa, mbona mwenzako anaondoka? Njoo naye. Brianna akajibu tu, ana mtu wake kamuita ndo maana anaondoka. Nikageuka kwa mshangao. Mtu wangu? Wakati nashangaa boyfriend wa Brianna akaja pale, akaniambia tu, njoo, mbona unaondoka? Mimi nilikaa kimya, ule boy akamuuliza Brianna, mbona best wako anaondoka? Brianna ikabidi amdanganye eti alikuwa anamtaka Paul, tayari Sky kamuwai. Sio mbaya. Nikawa nimekaa kimya. Lakini hamna shida, njoo tupate kampani, alisema yule mwanaume wa Brianna huku akinilazimisha nibaki. Mimi nikakubali kubaki tu, yani nipendeze vile nguo niazime na bwana asinione. Nyo. Subutu, lazima nimuone huyo Paul. Baada ya kukubali kubaki, Brianna akawa kama hajapenda fulani hivi, alimind ile ya waziwazi. Mimi wala sikujali. Niliongozana nao mpaka sehemu alipokaa Paul na Sky. We, the guy was so cute. Nilikaribishwa na shemu wangu, yani boyfriend wa Brianna. Brianna akawa ananisonya hatari. Mimi wala sijali, muda wote jicho kwa Paul. Paul aliponiona tu akazungumza. Wow, you're welcome. What's your name? Hello. Baada ya Paul kunichangamkia, Brianna na Sky wakaninunia. Mimi sikuwajali, nikajibu tu, naitwa Jema. Wow, Jema, umependeza sana. Thank you. Nilijibu huko nikawa nacheka cheka. Wale wawili wakazidi kuniangalia kwa macho mabaya mpaka nikajishtukia. Ikabidi nipunguze kiherehere kwa Paul, kwa maana nilikuwa naona kabisa mambo yamekuwa tofauti. Paul alikuwa ameinuka kwenye kiti chake nikae, lakini baada ya kuona Brianna anavyoniangalia nikaacha hata kukaa ile sehemu, nikajitenga pembeni kidogo ila meza moja. Stori zikaanza pale, lakini Paul akawa ananichangamkia sana kuliko alivyokuwa anamchangamkia Sky. Mimi nikawa naacha kumchangamkia, akiniongelesha nampotezea. Tulikaa pale tukala tukanywa mida kama ya saa 9 hivi, nikaaga, nikawaambia tu mimi naombeni niwaache. Paul ikabidi aniulize why? Yeye ni mzungu, kwa alikuwa anaongea kizungu kidogo. Boyfriend wa Brianna ni Muhaya, anaishi Ulaya, yeye ndo alikuja na Paul Tanzania kwa ajili ya kuja kutembea. Basi bwana, nilipoaga bwana akaning'ang'ania nibaki. Kwani unaenda wapi? Unakaa mbali sana? Au hujaomba ruhusa nyumbani? Maswali yalikuwa kibao kutoka kwa Paul. Alikuwa ananiuliza. Ghafla Brianna akaropoka. Kaazima nguo za watu ndo anataka kazirudishe. Da, niliona aibu. Nikainuka pale bila kuwasemesha chochote, nikaanza kuondoka. Nimefika mbele kidogo nikasikia Brianna na Sky wananicheka.
Niliongeza mwendo niondoke upesi pale, mara ghafla nikasikia Paul ananiita. Hey, G, tafadhali, hebu subiri kidogo hapo. Mimi sikusimama, niliendelea kutembea mbio mbio. Paul akazidi kunikimbiza. Nimefika umbali wa walipo kina Sky, nikapunguza mwendo. Paul alizidi kunifuata akawa ananibembeleza nisimame, nikasimama. Pole, nahisi hujapenda kilichotokea pale. Hata mimi sijapenda, ndo maana nimekufuata nyuma nikupe pole. Ni sawa Paul, hata usijali, mimi niko sawa tu. Niliongea huku nikiendelea na safari. Vipi? Unakaa mbali sana? Ningependa tubadili sehemu tuweze kuzungumza kitu. Kitu gani Paul? Mimi nataka niwahi nyumbani nikamsaidie mama kazi. Mama anafanya kazi gani? Niliguna bila kujibu kitu. Okay, unaweza ukaniachia namba yako nikupigie wakati mwingine. It's okay. Nilimpa namba. Baada ya hapo nikaita boda. Wakati napanda tuondoke, Paul akasogea pale pale akamuuliza yule boda nauli shilingi ngapi. Boda akamwambia shilingi 10,000. Paul alinilipia nikaondoka. Nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani nikabadili zile nguo nikaanza kufanya usafi ndani. Ilipofika saa 12 ndo nilikuwa nimemaliza usafi, nikaenda kupumzika. Nilikuwa nimeshiba. Nikashika simu yangu nikakuta message kibao kutoka kwa Brianna na Sky. Walinitumia message za matusi wakaniambia mimi ni malaya, niachane na Paul. Maneno yalikuwa ni kibao. Mimi sikuwajibu hata, niliamua kukaa kimya tu. Nikakuta Paul naye kanitest. Nilichofanya nikamforwardia zile SMS zote, nikamwambia tu atumie Google kupata maana ili azisome. Baada ya kuzisoma akanipigia akaniambia tu, mimi sina mahusiano na Sky. Kama uamini subiri nimpigie nikuunganishe, then nitamuuliza ukiwa unasikia. Nikamwambia sawa, mpigie tumsikie. Paul alimpigia Sky wakasalimiana vizuri tu. Sky hakujua kama kaunganishwa, walisalimiana fresh tu. Mdada akawa anabana sauti hatari. Paul alimuuliza, leo tulipoonana nilikuomba urafiki? Sky akamwambia, why? Kwa nini unaniuliza hivyo? Nauliza kwa sababu ya message ulizomtumia Jema, sijavutiwa nazo. Sky kusikia hivyo akajua kimeshaumana, akakata simu. Paul akaniambia ni kweli alihitaji msichana wa Kitanzania ambaye wanaweza kuanzisha mahusiano naye, na ndio maana akaomba kwa mwenyeji wake wamtafutie. Baada ya kuomba atafutiwe binti, aliambiwa kuna wadada watakuja achague. Wadada wenyewe ni mimi pamoja na Sky. Kwa maelezo yake Paul, anadai ya kumpenda Sky wala hakumwambia kitu chochote zaidi ya kufahamiana tu kwa majina. Mimi ikabidi nimwambie tu, sawa, nimekuelewa wala haina haja kunielezea. Sawa. Paul ni kama vile kisha nipenda japo bado alikuwa hajaniambia. Jioni ile niliagana naye nikamwambia nina kazi, akasema sawa. Nilimalizia kupanga vitu ndani nikatoka kwenda gengeni kwa mama. Nilimkuta mama kashaniandalia cha kupika usiku. Nikachukua nikarudi nyumbani kwa ajili ya kupika. Wakati napika Paul akaanza kunichatisha. Hai. Hai tu. Unafanyaje? Napika. Tunaweza kuchat huko unapika? Ni sawa, hakuna shida. Alianza kuniuliza umri wangu, nikamwambia I'm 21 years old. Yeye aliniambia umri wake ni miaka 30. Nikamwambia okay, huku kichwani najiambia tu ni size yangu kabisa. Elimu yako? Nikamwambia nimeishia form 2. Unajishughulisha na nini? Nipo tu. Okay. Alitikia then akakaa kimya kwa muda, baadaye akaniuliza kama nina boyfriend. Kwa kipindi kile wala sikuwa na boyfriend wala sijawahi hata kuwa naye. Baada ya kumwambia hivyo, Paul akaniuliza mwanaume wa aina gani napendelea kuwa naye. Nikamwambia sifa za mwanaume ninayempenda. Akaniambia wow, vizuri. Tuliendelea kuchat ile kwa ajili ya kufahamiana. Paul aliniambia kazi anayofanya na sehemu anapokaa, familia yake na kila kitu akanieleza. Aliniomba tuwe marafiki, nikamwambia it's okay. Tuliendelea kuwa tunachati kawaida tu kama marafiki. Sky na Brian walizidi kunichukia kila sehemu, wakawa wananiwekea vikao, wananiita mwizi wa mabwana. Mi nilitulia tu, lakini ndo hivyo, niliharibiwa sana jina mtaani. Walivyoona siwaulizi kitu, waliamua kumfuata mama yangu. Wakamwambia nionye niachane na mwanaume, tena wanaume za watu. Mama akawa anashangaa tu, Jema na wanaume za watu. Alinifuata na kuniuliza, wewe na marafiki zako mna ugomvi gani? Nilimueleza mama kila kitu bila kumficha. Mama akashindwa sasa, hapa kosa langu ni lipi? Brianna na Sky walizidi sana kuniandama, ikafikia hatua mama akaniambia hawa wawili watakuja kukufanyia kitu kibaya, ni vyema tuondoke hapa mtaani. Tunaenda wapi? Akaniambia tunarudi kijijini huko kwao. Tulirudi kijijini alikozaliwa mama yangu, tukaanza maisha mapya huko. Niliendelea kuwasiliana na Paul kama kawaida.
Muda mwingine alikuwa ananitumia pesa, ananiambia ninunue chochote ambacho sina. Tulikaa pale kijijini kwao kama mwaka hivi, mamangu akafariki. Baada ya mamangu kufariki, ilibidi niende kuishi kwa mjomba hapo hapo kijijini. Nimekaa pale kwa mjomba mwezi mmoja. Mjomba akaniambia kuna familia wamemuomba kijana wao aoe hapo hapo kijijini. Wakati huo nilikuwa nimeshafikisha miaka 22. Nilimwambia mjomba siwezi kuolewa mimi, bado ni mdogo. Akanambia hata mwanaume anayekuoa ni mdogo, mtaenda kukuzana. Mjomba aliruhusu familia yule mkaka wakaleta mahari. Baada ya hapo kijana akaja kukutanishwa na mimi. Zilianza taratibu za ndoa, ila ndoa yenyewe sasa mimi sikukubali. Ndio hivyo mjomba alinilazimisha, akanambia lazima niolewe na kakufanya nini wakati sisomi. Wakati mipango ya harusi inaendelea, nikawa natamani utokee muujiza Paul anitongoze ili nisije nikaolewa na yule mkaka wa kule kijijini. Kwa muda huo wote Paul hajawahi kunitongoza kabisa, ila kuwasiliana kila siku tulikuwa tunawasiliana. Nakumbuka hata kuna kipindi niliibiwa simu nikiwa kijijini, nilimwambia akanitumia pesa nikanunua simu mpya. Yaani nilikuwa nikihitaji kitu chochote, Paul alikuwa ananitumia pesa na nunua kila kitu. Huwa nikimwomba alikuwa ananipa. Siku moja alinipigia simu Paul akaniuliza kama nina passport ya kusafiria, nikamwambia sina. Ulishawahi kusafiri nje ya nchi? Hapana, sijawahi. Paul aliniambia anapanga kuja Tanzania kuniona, alafu kisha alihitaji kunitoa kidogo twende vacation. Nikafurahi kidogo, nikasahau machungu ya kuondokewa na mama yangu. Aliniomba nifanye mpango kutafuta passport ili akishakuja niwe nimeshapata passport tayari. Alinitumia na pesa, akaniomba sana nitafute passport. Baada ya kutumiwa pesa, nikaanza kuwaza kutoroka kule kwa mjomba. Mazingira kule kijijini kidogo ilinipa sana ugumu wa kutoroka. Nilikuwa kila nikipanga kutoroka inashindikana. Siku zilizidi kwenda, ikabakia wiki chache tu niolewe. Siku moja nilipelekwa mjini kwenda kuchagua nguo za harusi na huyo mkaka ambaye ndo alitakiwa kunioa. Tulikuwa watu kama wanne hivi, mimi, besti yangu, besti man na yule kaka. Tuliingia katika duka moja la kuuza nguo za maharusi. Nikachagua nguo ya bei kubwa sana kushinda pesa ambazo alikuwa nazo bwana harusi. Wakati ametoka nje kujadiliana na best man wake, nikajifanya kama nimebana mkojo. Nikaomba nikaelekezwa sehemu ya kukojoa. Yule mwenye duka alinielekeza choo kilipo, nikatoka kama naenda kukojoa, lakini wala sikuwa na shida kukojoa, nilitaka kukimbia. Nashukuru Mungu nilifanikiwa kutoroka kutoka kule kijijini na nikarudi Dar. Baada ya kufika Dar nilikwenda kumtafuta rafiki yangu Nina kule saluni alipokuwa anafanya kazi. Nikaambiwa Nina saizi yuko Dubai, alihama Tanzania. Nilipewa namba yake ya simu nikamtafuta, nikamweleza hali ilivyokuwa. Akaniunganisha na rafiki yake mmoja hivi yuko hapo Dar. Akaniambia nikakae kwa huyo rafiki yake atanisaidia kutafuta passport. Kweli Nina aliniunganisha na huyo dada anaitwa Nurat. Alikuja akanichukua akanipeleka kwake. Siku iliyofuata tukaanza kushughulikia passport, na kwa jinsi nilivyokuwa mjinga nilimsimulia Nurat kila kitu, wala sikumficha. Baada ya wiki tatu kweli nilifanikiwa kupata passport. Nilimjulisha Paul nikamwambia nimeshapata passport tayari. Akaniambia vizuri, baada ya wiki moja atakuja. Ni kweli, baada kama ya siku tatu hivi akanitumia pesa nilipia apartment ili akija apate pa kufikia. Muda huo nilikuwa nishamjulisha kuwa niko Dar es Salaam, nilitoka kijijini nikaja Dar kushughulikia passport. Sikumwambia kuhusiana na habari za kutoroka ndoa, nilihofia kumtisha. Baada ya wiki moja Paul alikuja, nilimwaga ule dada Nurat, nikamwambia rafiki yangu anakuja leo kutoka US, naenda kumpokea, kisha nitaenda kukaa naye kwa muda. Yule dada akaniambia tu, rafiki yako wa kike au wa kiume? Nikamjibu ni wa kiume. Akanambia twende wote nikamwone huyo rafiki yako. Nilimkubalia yule dada, tukatoka wote mpaka airport, tukamsubiria kidogo, Paul akafika, tukampokea. Baada ya kumpokea nikajua Nurat ataondoka kwa sababu mimi si ndo naondoka na jamaa. Nurat aliniganda mpaka tukaondoka wote. Tumefika kwenye apartment nikamsindikiza Paul chumbani, Nurat akabaki sebleni. Paul alinipatia pesa, akaniambia niagize chakula, yeye nikamwacha chumbani anaoga. Niliagiza chakula tukaletewa. Tumekula tumemaliza, Paul anatuuliza kama tunakunywa pombe. Nurat akadakia, yes, tunakunywa. Akataja hadi pombe ambazo anazohitaji. Mimi nikajitoka, nikamwambia tu Paul, mimi sinywi, sijawahi hata kunywa pombe. Paul aliniambia, sawa, wewe agiza kinywaji unachopenda, rafiki yako muagizie pombe anazopenda, mimi nahitaji vinywaji fulani hivi, na vikishafika lete chumbani, kuna kitu nahitaji tuongee. Sawa. Alinipa dola kisha yeye akarudi chumbani. Tuliagiza vinywaji vikaletwa. Nurat alipoona tu vinywaji vinaletwa akaniambia, Mimi nampelekea Paul vya kwake chumbani. Hapana, usimpelekee, viache, usipeleke. Nilimzuia lakini wala hakunijali. Alikwenda kumgongea Paul akampelekea vile vinywaji. Baadaye akamfuata akaenda kupeleka na vya kwake. Akaniambia naenda kumpa Paul company. Wakati natoa macho Nurat akaishia chumbani kwa Paul. Mimi nikabaki na shangaa tu. Mara kidogo Paul alitoka akanikuta niko peke yangu pale sebleni, nimehuzunika. Akaniuliza, huyu mwanamke ni nani? Ni rafiki yangu. Kwa nini umemleta hapa? I mean, kwa nini yuko hapa? Nilikosa majibu kusema ukweli. Nurat alitoka kule chumbani akanikuta na Paul pale sebleni, yani akawa ameshoboka mpaka kero. Nilimwomba tuondoke, Paul anahitaji kupumzika. Tukaondoka. Tumefika nyumbani, Nurat ananiambia, nimemuelewa sana yule kaka, naomba uniunganishe naye. Nikaguna tu, laiti angejua mimi mwenyewe namtaka, wala hata asingethubutu kuniambia kitu kama hicho. Kwanza kanikera, maana kanikosesha muda kukaa na Paul. Huenda alihitaji kufunguka siku hiyo, lakini akashindwa kwa sababu ya Nurat. Nilikaa kimya, sikumjibu Nurat kitu chochote. Alijaribu kunidadavua sana kuhusu Paul, nikawa nimekaa kimya tu, sikumwambia lolote. Usiku huu nilimwacha Nurat sebleni, mimi nikaenda zangu chumbani kulala. Siku iliyofuata nilitoka nikaenda kushinda kwa Paul kule kwenye apartment. Siku hiyo Paul alinitongoza, aliniambia ukweli kuwa ananipenda na anaomba ikiwezekana nihamie vitu vyangu kwake, yani niende nikakae naye kwenye ile apartment. Nilirudi kwa Nurat nikabeba nguo zangu, nikamwaga, nikaondoka kwenda kwa Paul. Kile kitendo cha mimi kuhamia kwa Paul kilimuuma sana Nurat. Nimekaa na Paul siku mbili, siku ya tatu nikashangaa namuona mjomba amekuja pale akiwa na maaskari. Nilishangaa sana mjomba kafikaje hapa? Nani kamwambia niko huku? Mjomba aliambatana na ndugu wengine watatu kutoka kijijini. Walidai nimetoroka nyumbani kuja kupiga umalaya jijini Dar es Salaam na alihitaji niondoke naye kurudi kijijini. Kwa bahati mbaya zaidi, wakati mjomba anafika pale hakumkuta Paul. Siku hiyo Paul alikuwa ametoka kwenda kubook tiketi za mimi na yeye kwenda vacation. Bahati mbaya zaidi aliondoka akaacha simu yake ndani. Maaskari walidai sisi ndo watoto wa kike tunaokimbia vijijini kuja kujiuza Dar es Salaam, hivyo wakahitaji niondoke na mjomba kurudi kijijini. Nilichukuliwa na mjomba kinguvu, tukaondoka pale bila hata kumwaga Paul. Nilimlilia sana mjomba nikamwambia niache kuwa niko na mwanaume na nampenda sana, ndo nataka niolewe naye. Mjomba tu akaniambia, mumeo kijijini anakusubiri, usiniletee ujinga. Nilirudishwa kijijini kinguvu na simu yangu nilinyang'anywa baada ya kuondoka pale kwa Paul. Baada ya kufika kijijini, mjomba alinipeleka moja kwa moja kwa yule mwanaume niliyemkimbia. Hawakutaka tena mambo ya harusi wala nini, nilipelekwa moja kwa moja kama mzigo. Hivi kweli mamangu angekuwepo leo hii ningeozeshwa kama mzigo kwa mwanaume nisiyempenda? Na mkumbuke hapo sijawahi kumjua mwanaume, najitunza na bikira yangu, nilitaka nitolewe nikishaolewa. Leo hii naozeshwa kwa mwanaume simpendi, hilo ndo lilinitoa bikira yangu, nililia mno. Mjomba baada ya kunikabidhisha kwa hiyo familia aliwaambia tumeshamalizana, akitoroka tena sitaki lawama, utakuwa ni uzembe wenu.